Media. Wow.
Manchester United bado wanaweza kumuuza beki wa Uingereza Aaron Wan-Bissaka mwezi huu wa Januari licha ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 kuonyesha mchezo mzuri hivi majuzi. Chelsea wanajipanga kufanya jaribio la mwisho kuteka nyara ombi la Arsenal la kumnunua winga wa Shakhtar Donetsk na Ukraine Mykhailo Mudryk licha ya The Gunners kuafikiana na mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21. Chelsea wanasita kufikia euro milioni 120 katika mkataba wa kiungo wa kati wa Argentina Enzo Fernandez na Benfica mwenye umri wa miaka 21 ambao wanataka ada hiyo ilipwe kikamilifu ili kukubali kuhama. Kiongozi wa kati wa Uholanzi Memphis Depay amekuwa akihusishwa na kurejea Manchester United, lakini mkufunzi wa Barcelona Xavi anataka mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 abaki Nou Camp. Newcastle United wamemaliza harakati zao za kumnunua mshambuliaji wa Borussia Monchengladbach na Ufaransa Marcus Thuram mwenye umri wa miaka 25 huku mkufunzi wa Magpies Eddie Howe akitanguliza nyadhifa zingine. Bayern Munich, Newcastle, Paris Saint-Germain na Liverpool wanatazamiwa kuwania saini ya kiungo wakati wa Borussia Monchengladbach Mfaransa Manu Kone mwenye umri wa miaka 21. Chelsea, Newcastle United na Bayern Munich wanavutiwa na kipa wa Leeds United Illan Meslier, lakini klabu hiyo ya Elland Road haitaki kumuuza Mfaransa huyo mwenye umri wa miaka 22. Kocha wa Leicester City Brendan Rodgers bado anatumai kuwa klabu hiyo inaweza kufikia mkataba mpya na kiungo wa kati wa Ubelgiji Youri Tielemans mwenye umri wa miaka 25 ambaye mkataba wake unakamilika msimu wa joto. Brentford wanakaribia kumsajili mshambuliaji wa Ujerumani Kevin Schade kwa pauni milioni 22 kutoka Freiburg baada ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 kufaulu vipimo vya afya. Mshambuliaji wa Brentford mwenye umri wa miaka 21 kutoka Scotland Aaron Priestley amekubali mkataba wa kujiunga na Accrington Stanley kwa mkopo, huku Arsenal wako tayari kumuuza beki wa kulia wa Ureno Cedric Soares, lakini uhamisho wa kwenda Fulham unazuiliwa na matakwa ya mshahara ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31. Ya mwisho hii leo katika sajili za Ulaya, Southampton wanakaribia kufikia makubaliano ya pauni milioni 7.5 kumnunua kiungo wakati wa Dinamo Zagreb na Croatia Mislav Orsic mwenye umri wa miaka 30.